Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, Ya Habib Allah, Allah.
Kuna subira ya kuvumilia kuiacha dhambi tamu. Kuna subira ya kuvumilia kutenda ibada huku unaumia. Kuna subira ya kuvumilia kwa kupatwa na matatizo. Hizi ziko aina tatu. Kuna kuvumilia kwa sababu kuna tatizo limekupata, lakini unalikunja kunja, unamkabidhi Mungu, unapata relief, unapata amani. Kuna subira, kuna maasi ya matamu na uwezo wa kuyatenda unao, lakini unayawacha, unafanya subira kutaka radhi za Mungu. Kuna subira, kuna ibada watakiwa kuifanya, eneo la baridi kali kwelikweli, lakini bado unaamka unakwenda kuoga ili uswali. Kwa hiyo subira huo unaigawanya gawanya kwamba hapa nilipo hapa nahitajia subira gani hapa? Ni ile subira ya kuacha dhambi wakati ni tamu, au ni ile subira ya kutenda ibada wakati naumia, au ni ile subira ya maumivu yaliyonipata alafu mimi nasubiri na muachia Allah. Ndio maana Qur'ani ikasema tutakujaribuni, wala nabluwannakum, tutakujaribuni, hatta na'lama almujahidina minkum, mpaka tuwafahamu wale wapiganaji jihadi wa kweli miongoni mwenu, wasabirin, na mpaka wadhihirike wale wenye kuvumilia kwa dhati miongoni mwenu. Kwa maana basi amri, agizo la Mungu kwamba lazima tujaribiwe, alafu baadaye atabainika sasa yule mtu ambaye anapigana jihadi ya kweli, anafanya ibada ya kweli maana yake, na anasubira. Kwa kujaribiwa ni lazima. Wala nabluwannakum, tutakujaribuni nyie kwa kitu cha hofu na njaa, bishai'in min alkhawf waljuu, na kupungukiwa mali na kufa kwa watu na vyakula kuharibika, Wanaksim min alamwali wal anfusi wathamarati, alafu wabashiri sabirin, lakini wape habari ya kufurahisha wale watakaofanikiwa kuvumilia, wale watafaidika sana wale, wape habari ya furaha wale. Nani hao? Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi rajiun, wale ambao msiba ukiwapata wanasema inna lillah wa inna ilayhi rajiun.
La ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, Ya Habib Allah, Allah.